Tunapashwa jiheshimia sa tuko akula.
Usipige mwingine aseme amenyota kunyamako.
Il ne faut pas jouer à table. C'est Eliora. Il ne faut pas manger en désordre.
Moi, c'est Caleb. Il ne faut pas manger et tu parles.
Mon nom, c'est Wendy. Bye. Il faut pas manger à table et c'est pas réveillé. Il y a nourriture c'est à table.
Je pense que la radio, c'est un outil où on est libre de donner ses arguments, ses propositions au maire de ville et même au président.
Amjambo, wapendwa wasikilizaji wa Sai 3.5 MHz Radio Bora_FM, radio kuhusu afya ya mama pia mtoto. Na siku ya leo tunakuja pamoja nanyi tena ndani ya kipindi cha watoto, Watoto Radio. Watoto Radio ni kipindi yenye napita kila samedi kuanzia 14h juste mpaka 14h30 minute. Na siku ya leo tunazungumzia juu ya campagne électorale pamoja na sécurité ya watoto. Wakati ya campagne électorale, namna gani tutajikomporte? Ndani ya émission kwa siku ya leo tutapokea njiani mwa simu Rosalie Zawadi, anakuwa présidente wa Union Nationale de la Presse du Congo, ni kusema muungano hapa jimboni kwa ajili ya wapasha habari. Na pia kwa sehemu ya mwisho ya kipindi hiki mtasikiliza pia yule anaitwa Laurence Wasingia ambaye anakuwa directrice wa campagne Watoto Radio. Laurence Wasingia atatufahamisha kuhusu namna gani watoto na watoto wataweza kujikomporte kwa hii muda.
Tunapashwa jiheshimia sa tuko akula.
Usipige mwingine aseme amenyota kunyamako.
Il ne faut pas jouer à table. C'est Eliora. Il ne faut pas manger en désordre.
Moi, c'est Caleb. Il ne faut pas manger et tu parles.
Mon nom, c'est Wendy. Bye. Il faut pas manger à table et c'est pas réveillé. Il y a nourriture c'est à table.
Je pense que
Msikilizaji mpenzi, kama vile tumekuwa tukieleza hapo mwanzoni, tunazungumzia ndani ya kipindi Watoto Radio kwa siku ya leo kuhusu campagne électorale na sécurité ya watoto.
Tunapashwa jiheshimia sa tuko akula.
Kwa utangazaji uniite Daniel Makasi. Ukiwa na ujumbe unaweza kutufikishia ku 099 15 96 081, 099 15 96 081. Kwa wale wanaopenda sana Swahili ni 099 1596 081, 099 1596 081. Mutafahamu ya kama mu nchi ya Congo campagne électorale inaanza deja le 19 novembre 2023 na campagne inaenda mpaka le 18 décembre 2023. Na ni message yenye CENI imepana mukitangazo yake ya depuis le 16 novembre. Na CENI nasema watu wote kabisa wenye balipostule njo occasion ya kuleta habari zao kwa wananchi ambao wataweza kuwachagula kwa niveau mbalimbali, ku niveau ya présidence, ku niveau ya députation nationale, niveau ya députation provinciale na aussi ku niveau ya ine ni kuhusu ba conseillers municipaux.
Hivi habari kwa wakati ilifika kutoka ku CENI, sauti zikaanza kutoka kule na kule, huku na kule kuhusu danger za kuingiza watoto mu macampagne électorale. Agence Congolaise de la Presse ACP iliandika article moya le 6 novembre 2023, ikasema kama ba candidats mingi kuma élection bananzaka penda juu baoneshe kuma télévision kama balikuwa na batu ba mingi, bananza bebesha batoto mabâches, banabebesha batoto madrapeaux, banavalisha batoto bamwa ma t-shirt zabo, ma visibilité zabo za maparti na manimero zabo za ba candidats, juu tu batu bazanie kama ile parti politique ama ule candidat iko na batu ba mingi, juu mwenye ataangalia ma images za drone, mwenye atabiangalia ku télévision, hata yua kama batoto nao balikuwa mwa ile foule, anayalisha batu ba mingi sana, kumbe ni butoto bunayala mule bulisha beba mabâches. Hivi Agence Congolaise de la Presse ikasema kama ba candidats mingi njo tabia yabo ya kutafuta kugonfler foule wakati yenye banabebesha batoto madrapeaux. Na tukapata aussi yengine habari kutoka la République.net, article yabo ya le 16 novembre 2023 ikaeleza ya kama ba journaliste biko appelés kuanza kudénoncer, ni kusema kutangaza hadharani hatari ya kutumikisha watoto mu macampagne électorale. Na ile ilikuwa ikilingana na activité yenye Union Nationale de la Presse du Congo ilifanya hapa Goma. Ilikuwa ni activité ya kuimiza wanamemba wa shirika za raia kuhusu namna gani ya kuepuka maviolation za haki za watoto wakati ambapo tunakuwa ndani ya hali ya uchaguzi, zaidi sana mwa hii wakati tunakuwa pia ndani ya vita kwenye sehemu zimoja ndani ya province ya Nord-Kivu, pia huko Ituri. Na ikaendelea kukazia kitu kimoja ya kusema kama haiko kazi ya watoto kuenda kubandika mafoto za ba candidats. Njo vile tumesoma kwa hii article ya la République.net kuhusu hiyo campagne électorale. Na kwa sasa tunataka kuangalia namna gani tutaweza kumupokea njiani mwa simu Rosalie Zawadi ambaye anakuwa présidente wa Union Nationale de la Presse du Congo, section du Nord-Kivu. Hapa tayari njiani mwa simu tunampokea Rosalie Zawadi. Jambo.
Jambo Daniel Makasi.
Hapa tunakupokea en direct mu émission Watoto Radio ku Bora_Fm 103.5 MHz. Muliendesha kikao hapa Goma ya kuhimiza wanamemba wa shirika la raia kuhusu hatari ya kuingiza watoto ndani ya macampagne électorale. Kama vile kiongozi wa UNPC Nord-Kivu, message gani unaelekeza kwa watoto pia wamama pia makandideti wa machama mbalimbali zenye wanakuwa wakitusikiliza kwa hii wakati?
Ni kwamba ilikuwa kikao iliyoandaliwa na UNPC pamoja na section ya protection de l'enfance ya MONUSCO. Kwa ngambo yetu ilihusu tu wapasha habari, lakini ile ya société civile ilikuwa ya ile section ya child protection. Alafu wapasha habari ilibidi kuwaonesha namna gani katika kazi yao ya kutumika ndani ya campagne électorale wanapashwa kuangalia makini kama watoto hawakuhusishwa, kwani maélections za mbele tuliangalia watoto wanaotumikishwa waende bandika maaffiches, banavala ma t-shirt ya ba candidats muma meeting au ma sijui ma marche, biko mbele biko ba mingi, wala kama kunakuwa sijue mizozo kati ya candidat fulani na mwingine, watoto wanawatuma mwende haribisha vya ule mwingine, alafu ile yote si vizuri. Na wapasha habari walikuwa pengine hawaigusie sana, sababu hawakujua kwamba ilikuwa violation ya droit za watoto. Mtoto hahusiki na mambo ya siasa, hapana.
Siasa ni ya wakubwa na watoto wabaki pembeni. Na hata kama ni jamaa, kwa mfano sijue ni baba, ni myomba, ni shangazi ambaye iko candidat, hapaswi husisha watoto wa mjamaa kwa kusema kuna kuwa réunion mufamille, munaangalia shangazi ni candidat, alafu nyie wote watoto mkuye na nyie mkie mchangie, pita mwakse fulani, peleka ma affiche kwa marafiki yako nao bagabule. Tulishaziona déjà batoto wanaanza kuya, anakuletea hii ni ya babangu mloko, hii ni ya mkubwa yangu. Batoto abiko concernés na campagne. Campagne ifanyike na bakubwa, politique haiko ya watoto. Tuache watoto waishi kwa amani yao, wafanye masomo, wapumzike, lakini politiki haiyakuwa yao. Watakapoeneza miaka 18 watahusishwa, lakini leo campagne si ya watoto, ni ya wakubwa. Njo ile ilikuwa kusema wapasha habari wawe makini, wako wakiangalia na wakiona candidate fulani anatumikisha watoto, wamuinterpeller, sijui wamuulize, wamuswali, na ile itapelekea ba candidats kukuwa pia responsable kwa ile niveau, basihusishe batoto mu mambo ya campagne électorale.
Ndio, tunaelewa hiyo kitu ni kama vile sanction gani ama malipizi gani inaweza wekwa wakati mpasha habari analerte. Kwa mfano anasema kandidati namba fulani tumeona picha zake, anaonekana kwenye video fulani fulani akitumikisha watoto. Kunakuwa sanction gani ambazo zinaweza kuandaliwa kwa ajili ya hawa?
Ni kwamba mpasha habari anatumika kuhusu kanuni za kazi yetu. Hawezi kudenoncer vile. Kwa mfano, anaona candidate ambaye anatumikisha watoto, atamuuliza ule candidate aji explique. Kwani unapopana habari inabidi habari iwe équilibrée. Donc uliona fait fulani, una équilibré na deuxième son de cloche. Ule ule mkandidati ye peke atasema hapana, sio mimi, sijui, na ile tapelekea kesho hata tia tena mtoto katika kampeni yake, kwani kila kandidati anapenda awe na image ya mzuri. Kila mmoja kila siku anatumika aswanye image yake, watu wamuone kama ni mzuri, iko responsable, ili aweze kuchaguliwa. Alafu ikaonekana ya kwamba anatumikisha mtoto, ile itaharibisha image yake mcommunauté na si vizuri kwake. Ndio maana ikiwa wapasha habari wanakuwa makini, pengine italeta wakandideti wote kubakia kumustari, sababu si vizuri kabisa kuwahusisha watoto katika politiki. Wengine wanapenda kutumia watoto sababu sijue watawalipa kidogo, ni kuwauzia kitu kidogo tu, watoto wanatumika, wanazunguruka maquartier mingi, ana na placarde maaffiches sijui, lakini si vizuri. Walituambia wahusika wataalamu, kwani tulizungumzia sheria za protection ya watoto ya kwamba inaadhibiwa. Kwetu sisi wapasha habari tutadenoncer na tutafaire réagir ba candidats, ile ndio responsabilité yetu, na viongozi kwa ngazi zingine nao watahusika pia kwa kuadhibu wale ambao wana violer madroit za watoto.
Ndio Mama Rosalie, watoto wanapenda des fois kuzunda kumagari ile yenye hapa Goma mswahili ya fasile tunasemaka kusombera. Kwa hii wakati ya campagne kunakuwa watu wanafanya macaravane, kunakuwa ba candidats wanatoka mu capitale wanafika mu niveau ya ville wanafanya matournée dans des avenues. Message gani unaadresse particulièrement kwa watoto kuhusu ma mouvement zote za ba candidats à travers macaravane mbalimbali?
Message pengine ingeelekea wazazi. Wazazi njoo wakuwe makini, campagne itakuwa na inabidi kila mzazi ajue mtoto wake anatoka anaenda wapi. Isikuwe mtoto anaenda kuzagaa, ni mtoto anaikala ndosho, unda mkutana Birere juu kulikuwa candidat mwenye atakuwa mtoto naye iko kule mumagari mumakamion alishaenda kisu unasema kama alienda Zunda, alienda paramia magari, mtu ajue mtu ni wakatoi unakia mkutana Mugunga, haiwezekani. Inabidi nasi wazazi wawe makini kabisa, kila mmoja aveye kumtoto wake, sababu watoto wanaposikia muziki ya caravane tendance ni kutoka waende ona, na kikwa tu katre kadogo sijui ule candidat napana hata napana mafoto tu, watoto wanakuwa katire na mafoto tu, ikaongezeka ko bombo sasa na biscuit pale nakuwa sa ajabu. Ndio maana wazazi wakwe kabisa makini, waveye ku watoto yao, mtoto atoke ku masomo arudie kunyumba, akue kunyumba, asitoke ovyo ovyo. Kwani ni wakati ya mouvement ya mingi, Sijue trafiki iko ya mingi sana, na juu ya sécurité ya batoto inabidi bakuwe kunyumba. Akuwe unajua anabakia mwanamchunga anasema mtoto alisharudia, kama nafika 13h 14h alishafika, asiende kuzagaa ovyo ovyo, atajikuta fasi ambapo si pazuri na naweza pia kutumikishiwa. Juu lisema maneno ya caravane, banapenda ba candidats kukuwa na plein, bote ba candidats banapenda ile, na pengine anaweza angalia watu ni wengi, bon banayala bote, watu wanakuwa ba mingi, inamuonesha kama alikuwa na plein na wale wote walikia wakifata. Ndio maana bazazi, kila mzazi kabisa akwe makini kuveiller sana batoto, bakwe surveiller sana mwa hii période ya campagne juu kusikue madérapage, isikuwe tu ile kuwatumikisha mu campagne, anaweza enda kule sijue kutakuwa ajali, sijue tunajua mwingine tunaikala ndani, na pour la sécurité ya batoto inabidi kila mmoja akwe responsable kuongea na batoto na pia kukuwa na mamesures yenye nafanya kio mtoto asijikute inje bila surveillance mchana mzima, haiko mzuri.
Asante sana Madame Rosalie kwa kukubali aliko ndani ya kipindi Watoto Radio kwa siku ya leo ambao tunazungumzia kuhusu campagne électorale na sécurité ya watoto hapa Goma.
Nami nakushukuru sana Daniel kwa kipindi hiki kizuri kinachotetea kila siku haki za watoto.
Asante sana, mchana mwema kwako.
Na kwako pia, pia kwa wasikilizaji wote wa Bora FM.
Asante.
Tunapashwa jiheshimia sa tuko akula.
Usipige mwingine aseme amenyota kunyamako.
Il ne faut pas jouer à table. C'est Eliora. Il ne faut pas manger en désordre.
Moi, c'est Caleb. Il ne faut pas manger et tu parles.
Mon nom c'est Wendy. Bye. Il faut pas manger à table et c'est pas réveillé. Il y a nourriture c'est à table.
Je pense que la radio, c'est un outil où on est libre de donner ses arguments.
Asante sana wapendwa wasikilizaji wa Radio Bora FM kwenye 103.5 MHz. Ba candidats benye biko wanatusikia sai bamwasa mwa wamesirika, lakini njo kweli ile ambayo inamaliza zungumziwa na Madame Rosalie Zawadi ambaye anakuwa présidente wa UNPC section du Nord-Kivu, yaani Union Nationale de la Presse du Congo, inakuwa muungano ya wapasha habari nchini Congo kwenye tawi ya jimbo ya Kivu ya Kaskazini. Tuandikie ujumbe wako, maoni yako ni gani kuhusu kutumikisha watoto ndani ya campagne électorale? Tuma ku 099 15 96 081, 099 15 96 081. Tuambie ni kitu gani unakuwa ukikifikiria kuhusu kutumikisha watoto wakati ya campagne électorale. Ba candidats bamoya banakuwa bakipatia batoto bumabombo kusema mwende munibanishie i ma affiches, banenda banibanisha na bimabugali, banabanisha kumanyumba ya batu ma affiches na bimafarine. Après campagne électorale unakutana mugini na bakia buchafu. À l'époque ya maire de la ville Malere Mamicho alikuwa kanasema passerelle ya pale Kwestigo haiko panneau publicitaire, haiko fasi ya kubanisha ko bimafoto byenu. Lakini kitu kinachotazamika ni kwamba wakati ya campagne électorale unakutana na kumakanisa kumeenda ko mafoto, unakutana na kumaécoles banaenda biko wanasambaza konako bumafoto, maespaces zenye zinaitiwa apolitique nazo zinaanza kuonekana ako mapicha mbalimbali za ba candidats. Lakini zaidi sana ndani ya kipindi yetu Watoto Radio tunaoyazungumzia na kuikazia ni kusema watoto hawapashwe ingia ndani ya ma meeting za wakandida, hawapashwe enda kutumikishwa kwa kufanya kazi mbalimbali zinazoelekea hiyo kitu ambao tunaita campagne électorale. Kwa sasa tunatafuta kupokea pia njiani mwa simu Laurence Wasinga ambaye anakuwa directrice wa campagne Watoto Radio. Mara kwa mara mnamsikia mwa hii emission, anakuwa iko na intervenir na kutuambia ya kuhusu mada mbalimbali, na siku ya leo naye anatujia ndani ya hii emission kwa kuweza kutupatia message ya campagne Watoto Radio kuhusu kutumikisha watoto muda wa kampeni hii. Karibu kwa kumsikiliza.
Jambo, ujumbe yenye mi naweza kupana ni kualika watoto waepuke kuenda kwa aéroport, waepuke kuenda mu ma meeting hii wakati yenye tunataka anza ma campagne électorale, sababu mwisho ya mwaka kunakuwa ajali za mingi. Tukishatia sasa na campagne électorale, sasa vitu vinakuwa matata. Mais aussi ma parti politique baepuke kushirikisha batoto mu ma activité politique juu ya ma campagne électorale, juu nakutanaka kuko maparti zenye wakati banataka enda accueillir candidat wabo, banaembarquer na batoto mu mabus, batoto ba moins de 18 ans, ba ma 16 ans, 15 ans, bana baembarquer mu mabus, banenda nabo kwa aéroport. Ama wakati ya ma meeting bana utiliser batoto, bana juu ya banakuwa naimba, banachezea ba député, ile yote unakutana tu banakuwa biko batumikisha batoto. Mais aussi na kuomba bazazi baweze kuongelesha batoto, kubakataza kuingia mwa ile ma activité mbalimbali za ma campagne.
Asante sana kwako Laurence Wasinga kwa hiyo shauri ambao unapatia wazazi pia watoto. Nikusema kwa kifupi, wazazi mchungane sana na watoto yenu. Watoto yenu haiko watu ya maparti politique. Kazi ya watoto yenu haiko kwenda kusombera kumabisi, kumafuso za makaravani. Tunayua ba candidats banakwaka mayele sana, banatumikishaka ba comédiens mbalimbali, banatumikisha ba comédiens benye batoto banafurahiaka sana. Maintenant le comédien sa iko napiga mudomo yake kuma barabara, unakutana batoto wanakuwa na ile curiosité ya kwenda angalia. Et comme caravane haibaki yake fasi moya, caravane iko destinée ku avancer, kupita, unakutana mtoto anasema hii masolo ya huu comédien inakuwa sukari sukari, sitamwacha hapa, anaenda naye anaanza kusindikizana na ile mafuso na iko natembea, bakitupa mafoto anabulogota, anasema na mimi ndenda ndabuweka, ainsi de suite. Il y a même de ces enfants banaanzaka fanya majeux za kupingana se nani amelogota mafoto za mingi. Oh, mimi napenda nipate numéro zote. Des choses comme ça zina mettre en danger maisha ya batoto. Rapport moya ya Organisation Mondiale de la Santé 2017 ilielezaka ya kama chaque 4 minutes il y a un enfant qui meurt dans les accidents de circulation mudunia. Ni kusema kila dakika 4 mudunia mzima kuna kwaka mtoto mumoya mwenye anakufaka mwajali barabarani. Na wakati kunakuwa maactivités kama na hizi macampagne électorale, inakuwa ni maactivités zenye zaidi zina leta batu kutumikisha sana magari mbalimbali, mamoto, na kunakuwa hiyo danger ingine yenye naongezeka à part kucréer maembouteillage, kunakuwa aussi kitu ambao wanaita pollution sonore. Watu wanapiga muziki sana, japokuwa hiyo nao ni kuharibu mazingira. Watu mingi wanazaniaka kuharibisha mazingira ni kutupa tu buchafu, kutupa kialala kubarabara. Hapana. Kuharibu mazingira pia inakuwa na aina mbalimbali, sio tu kuharibisha maji, kuharibisha barabara, kuweka uchafu kiolela, lakini hiyo masauti mingi mingi, mavolume, kuko watu wiko déjà na matension. Tunakuwa mu hali ya vita, kila mtu iko na matraumatismes zake, kuko mwenye alikimbiaka vita, kuko mwenye alifisha watu, alors kila mtu iko na matraumatismes zake, kuko mtu mwenye tension yake ilishakuwa ya yuluyulu. Wakati ba candidats banapita na mavolume, unakutana mufuso moya munakuwa baffle kama 10. Unajiuliza sasa, ifuso inageuka stade kwenye kuko nafanyika campagne d'évangélisation kwenye il faut sonorisation kwe yulu ama namna gani?
Unakutana kama ulikuwa naongea ku telefone, ile fuso ikapita pembeni yako, hawezi sikia tena wa pembeni yako kama iko nasema nini. Mtu wa roho ya teketeke déjà unaanza mletea mishtuko ya moyo, sababu volume zinapitisha kiasi. Inamaanisha ya kama wakati ya hii campagne électorale désordre zinaonekana za mingi, pollution sonore, fujo zinakuwa mingi, ukandida nalalamika vyake, huyu anapandisha volume, mwingine utakutana kwa mfano kusoko ya Virunga bakandida tatu walishafikia limoya, huyu anapiga mégaphone yake pale, mwingine anapiga yake, mwingine anapiga yake. Sasa tunajiuliza kama ni kuchagula, tutawachagula mfujo au? Na kwa hiyo fujo yote batoto nabo tunasema banaendelea kuonekana wakisindikizana na hiyo magari za kupeleka bakandida. Hatari inakuwa pale. Kesho tusisikie tena batoto wanaanza potea. Haiko radio zote njo zinapitishaka tangazo kwa bure, kunakuwa radio zinalipishaka tangazo za kutafuta communiqué de recherche na kutaka très cher. Mzazi mpendwa, wakati unasikiliza hii émission, uyue kama mtoto wako akipotea, wenjo utadepense tena makuta kwa kwenda kumtafutisha. Tunakuwa muhali yenye batoto bakipotea, unasikia mwenye anamulogota anaanza sema mutume makuta autant juu tuwafikishie mtoto. Hiyo inakuwa nao yengine madanger. Ni kusema kwa kuéviter hiyo vitu, ongea na batoto yako, zungumuza na batoto yako, ubambie très bien, wakati ya campagne électorale hatari iko, usiende mufuso yenye iko napita na candidat, usipite kulogota logota mafoto ya bakandida, haiko kazi yako kuenda kuzibanisha. Hiyo message ikafikia kila mtoto, ikafikia kila mzazi, ikafikia pia wanachama, itatusaidia kwa kuweza kujirassurer santé ya watoto wetu iko salama avant et après les élections. Hatupendi tusikie mtoto alikatika mugulu juu alimgonga wakati ya campagne. Hatupendi kusikia mtoto alipoteaka bashamukosa juu ya campagne. Hatupendi kusikia ya kama mtoto alienda patikana mwa aéroport. Hiyo ni danger. Hivi wanachama ambao wanatusikiliza kwa hii wakati, muwe waangalifu sana kwa kuepuka kutumikisha watoto ndani ya macampagnes zenu. Tukiwakumbusha ya kama campagne électorale inaanza le 19 novembre 2023, inaisha le 18 décembre 2023 kulingana na kitangazo ya CENI, Commission électorale nationale indépendante, na selon Agence congolaise de la presse, ndani ya kitangazo yake ya le 6 novembre ilisema kama bakandida mingi balishaka kuwa na tabia ya kuleta batoto ndani ya macaravane zabo juu bagonfle foule. Na pia la Republique.net nayo mu kitangazo yake ya le 16 novembre 2023 nayo ikasema ya kama haiko kazi ya batoto kwenda kubanisha mafoto za bakandida. Tulipokea en direct mwa hii émission Rosalie Zawadi ambaye anakuwa présidente wa Union Nationale de la Presse du Congo section ya Nord-Kivu, ambaye tunaambia tena asante. Pia kwa mwisho tulisikiliza sauti ya Laurence Wasingi ambaye anakuwa directrice wa campagne Watoto Radio. Siku ya leo tumekuwa nazungumzia juu ya campagne électorale na sécurité ya watoto. Mtangazaji wako alikuwa mimi Daniel Makasi, Cedric Vasima alikuwa kwa upande wa ufundi. Nawe msikilizaji wangu ambao ulitutegea sikio, tunasema asante.
Tunapashwa jiheshimia sa tuko akula.
Asante pia kwa watoto ambao watakuwa waangalifu kwa muda huu wa kampeni ya uchaguzi.
Sipige mwingine asema na nyota nyama. Il ne faut pas jouer à table.
Tukutane siku ya kufuata.